What's up, what's up bwana? This is beautiful day and this is another day. E bwana, kwenye Sanuka Mdau episode ya 14 ni waombe radhi wadau wangu, kipindi hakikumalizika vizuri kama nilivyokipanga au nilivyoarrange kiwe, kutokana na zoezi la simu yangu ilikuwa imezima chaji. Kwa maana bado tunateatea, hatujakuwa na mtaji wa kununua labda kamera kali na nini, lakini inshallah tuombeane dua na uendelee kunisapoti ili tupate kamera nzuri, tuache kurekodi na simu na nini, ili hata wewe mdau wangu unapokuwa unaangalia video hiyo ina mvuto zaidi ya hii. Sasa nimeona kile kipande ambacho nimeishia kwenye Sanuka Mdau episode ya 14, niendelee nacho kwenye episode hii ya 15, kwa maana ni kwenye episode ya 14 kwenye mada ilikuwa ni nyumba ni choo. Kwa maana nakumbuka niliishia kwamba nilizungumza kuhusiana na media nyingi zilishapiga kelele kuhusiana na hii kampeni ya nyumba ni choo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake watu waliitika na wakaona umuhimu wa nyumba ni choo. Kwa jamii nyingi ya Kitanzania iliweza kupata elimu, lakini pia mabadiliko changes tumeziona. Kwa hiyo tuwashukuru media nyingi ambazo zilipigia hilo swala kampeni na mambo yakaenda vizuri. Sasa naomba nikifunge kipindi changu cha Sanuka Mdau episode ya 14 kupitia leo episode ya 15. E bwana, maisha yako ili yawe maisha lazima yanahitaji choo kilichokuwa kizuri, lakini pia inahitaji choo kilichokuwa salama kwa ajili ya matumizi yako. Kwa maana hiyo sasa, miongoni mwa vitu ambavyo hutakiwi kuvichukulia poa basi ni choo chako. Choo chako hutakiwi kukichukulia poa katika hali yoyote ile, kwenye mazingira ya usafi, kwenye mazingira ambayo ya wewe ya kuwezesha jambo lako chooni liende vizuri. Kwa maana kwamba narudia kuongea kama nilivyoongea kwenye episode ya 14 kwamba kila mtu lazima anahitaji huduma ya choo, kwa maana choo ni sekta muhimu sana. Lakini tujali afya zetu kwa kutengeneza vyoo vilivyo bora na kuvisafisha katika mazingira mazuri. Kama kuna dawa, kuna sabuni, kuna nini, basi tufanye hivyo, kwa sababu pia mama zetu, dada zetu, wadogo zetu wa kike wamekuwa wakiumwa maradhi ya kama UTI mara kwa mara kutokana na system ya vyoo kutokana kutokuwa nzuri na kutokuwa salama. Sasa nyumba ni choo, usichukulie poa. E bwana, tukutane kwenye episode tena, tukutane kwenye episode ya 16. Hii ni episode ya 15. Sanuka Mdau zipo nyingi sana. Wewe ni mdau wangu, siwezi kukutupa. Naomba usubscribe, ulike na ucomment. Usiache pia kutembelea kwenye Instagram yangu ambayo ni Mr unaweka underscore house decoration. Huko utakutana na video zangu, kazi zangu, shughuli zangu mbalimbali zipo huko. Ila kitu cha msingi sana kwako mdau wangu ninachokuomba, usiache kusubscribe. Kusubscribe kwako ni kunifanya mimi niweze kuendelea kuwa na muendelezo wa episode hizi za Sanuka Mdau ziwe nyingi na nyingi na nyingi. Lakini pia malipo huenda ukalipwa hata na Mwenyezi Mungu inshallah. Na kuomba usubscribe, tukutane kwenye episode ya Sanuka Mdau episode ya 16. What's up?